Mambo ya admission, TCU ambayo ndio tume ya vyuo vikuu ambayo imepewa mamlaka ya kuweza kuregulate, ndio sehemu mwafaka ya kuzungumzia swala la entry qualification, kwa sababu wao kisheria ndio watu ambao wanaregulate na kuangalia kwamba sifa za mtu kujiunga ni zipi. Kwa utaratibu, kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo TCU, ni kwamba swala la foundation tangu mwaka 2012 lilikuwa limetolewa mwongozo, na ni kwamba tu katika utekelezaji kuna baadhi ya vyuo walikuwa wanatekeleza, yani walifuata ule mwongozo, lakini baadhi ya vyuo wakawa bado hawajatekeleza. Na kikubwa ambacho watu wa TCU wanazungumzia kuhusu foundation kwanza ni kuzitambua, kuelewa kwamba hasa mtu kwenye foundation anakuwa anapata kitu gani, na kama zikitambulika zikakubalika kwamba ni sifa ambazo zinatosheleza, then inakuwa sio close qualification, kwa maana ya kwamba mtu akishaipata ile aweze kuwa hata na uhuru wa kwenda mahali pengine popote. Ni sawa na swala la prior learning experience. Kuna wanafunzi ambao wanadahiliwa kwenda kwenye vyuo vikuu ambao hata hawajapita kwenye mfumo rasmi, lakini ni mtu ambaye labda amekuwa ni mahiri katika eneo labda pengine la useremala au eneo lingine lolote, fani ambazo zinakuwa zipo pia katika vyuo vikuu, labda anaweza akawa ni msanii. Wanakuwa na utaratibu wa kuwatambua, na wanapowatambua wanajiunga na vyuo vikuu. Kwa hiyo mimi nafikiri swala la msingi ni kutambuliwa. Kama kuna sifa ikishatambuliwa, then inakuwa ni sifa ambayo hakuna tatizo lolote.